Sasa geuka mguu. Ngoja kwanza
Mimi nimeshiba, niwachie.
Toa tu hizo neti, toa hizo neti.
Si wanapeleka nazo.
Tunaenda hapo kwa mlango.
Utaweka tu mtageuza. Sasa mimi funikeni, lakini msonge karibu na mlango kabisa.
Mtoto
Chini. Na chini mtashika. Haitaweza. Wacha nilete hiyo gari, wacha nilete hiyo gari. Hiyo gari iko wapi? Hiyo ni ya kuwekelea chini.
Hmm?
Family members, kuje pande.
Serious.
Listen, Father, in the name of Jesus, we want to thank you because of your servant. We have been living together, but you have called him to rest. How I pray as we begin this journey, may you lead and guide us. And may you continue comforting the family. In Jesus' name I pray and believe.
Amen.
Na siku za mwanadamu zimewekewa mpaka, umekwisha kutangaza idadi ya miezi yake na kuweka mpaka ambao hawezi kuvuka. Bwana, bariki maandiko. Yehova, tunakushukuru Bwana kwa sababu uliwekea Julius mipaka na hawezi vuka mipaka hii. Kwa siku na wakati wa leo, mabaki ya mwili wake inatwaliwa kuelekea mahali ambapo kaburi imepasuliwa. Naomba ya kwamba Bwana, jamii barikiwe, wote ambao wanashuhudia safari hii. Bwana asante, wazidi kukuinua na kusema Bwana ndiyo unayetupa uzima, na wakati unapotuhitaji unatuita kupumzika. Kwa hivyo Julius, pumzika na amani. Nataka nisimame kinyume cha nguvu za giza ambazo zinaweza kuchukua nafasi na sura ya Julius Mfalme kuja kujionyesha tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninafunga, ninakemea katika jina la Yesu pale kushindwa.
Katika jina la Yesu. Shindwe.
Julius, kuanzia leo wewe ulale na amani, familia yake ibaki na amani, mke wako abaki na amani, watoto wabaki na amani, wote waliokuona wabaki na amani, na ni wa Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi waomba.
Safari ya mwisho ya Julius.